Sina mkataba. Mkataba wangu ulikuwepo wa mwaka mmoja ni Yanga, unamalizika mwezi wa 8, namalizana nao, lakini hapa sasa hivi niko kwenye mkataba wa miezi kama miezi 4 sasa hivi. Sina na mkataba yoyote.
Kwa hiyo kusaini miaka miwili ulikuwa ni mwaka mmoja,
Sio mwaka mmoja, sio miaka miwili.
na mpaka sasa hawajakuletea mkataba wowote. Unajisikiaje kama mchezaji?
Unajuaje hawajaniletea mkataba? Maybe muda mwingine bashaniletea, kuna mambo tu tunaendelea na kuzungumza. Lazima baniletea, yani nimefanya vibaya, lazima niletee, lakini kuna mambo tu tunaongea, tunazungumza, wakikuwa tayari tamalizana nao. Mimi niko free.
Kwa hiyo una mikataba miwili, huku wa Simba huku wa Yanga, unataka kuchagua uende wapi?
Mimi sichagui yoyote atakuja tu, mimi niko free. Mimi sichagui mimi. Wao ndio watanichagua mimi, nani ananitaka, nani ananihitaji, nani anataka kunitumia.
Lakini inavyoonekana kama wa Simba ni mkataba mnono hivi.
Mimi sijui mambo hiyo. Yaani mimi mtu yoyote atakayetaka kunitumia kwa sasa hivi fresh. Mimi sio kwamba nachagua niende kulia kushoto, mimi sijui mambo hiyo.
Hapo unapoangalia ni nini? Ni fedha.
Ya maisha ni fedha, unajua. Maisha ni advantage, unajua. Sisi tunakuwa, tuna na familia, tuna na mambo mingi tunafanya, unajua. So na mtu kama mtu anawaza kwenda kucheza Ulaya, kwa nini anataka kwenda kucheza Ulaya?
Mpaka
Kwa kupata mafanikio na kupata fedha ya kusaidia familia. Ndio hivyo maisha, ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa mkataba upi ni mnono kati ya Simba na wa Yanga?
Sio kwamba tu wa Simba na Yanga. Mimi siangalie tu Simba na Yanga. Yaani mimi nawaza yoyote atakuja, kama nje, kama wapi, yoyote kanyongelesha vizuri, nitakuwepo naye fresh kabisa. Yoyote atakani offer vizuri, mimi nitakuwepo tayari kwa kumfanyia kazi. Sio kwamba tu mimi nawaza nalala nawaza Simba, nalala nawaza Yanga, siwezi kulala kuwaza hivyo. Yaani nawaza maisha, first nini nitaka enjoy maisha, first nini nitafanikiwa kusaidia familia yangu. Basi.
Kwa hiyo hapa Tanzania vilabu vingapi vishakuletea mkataba Tshishimbi?
Mimi hamna yoyote, lakini najua mambo mengine sio mambo ya kuongelea hivi kwenye simu. Najua wengi wanakuja, wengi wananipigia simu, lakini sio lazima kuongelea kwenye simu.
Naam, labda tugeukie pia katika upande mwingine wa uwanja Tshishimbi. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya watu ambao mara nyingi likitajwa jina la Tshishimbi na Gerard Mkude naye anatajwa. Unamzungumziaje upinzani wako na Jonas Gerard Mkude?
Ni mchezaji mzuri, ana experience kubwa, anajua kutumia akili yake, anajua kuheshimu tactics uwanjani, yani ana uwezo wake kubwa na ana talent. So ni mchezaji mzuri na mkubali yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anajua.
Utapenda siku moja kucheza naye kwenye timu moja?
Why not? Tuko enemy, tuko familia, nitafurahi na yeye pia atafurahi kucheza na mimi.
Yanga ni ya wananchi na itabaki kuwa ya wananchi. Kwa barua hii GSM itabaki kuwa mdhamini wa Yanga kimkataba na kutekeleza yale tu yaliyo kwenye mkataba na kuachana na yote yaliyo nje ya mkataba.
Yaliyo ndio ndio.
Aidha, kwa niaba ya GSM tunaomba radhi kwa yeyote ambaye alikwazika na ushirika wetu katika kuijenga klabu yetu, na tuliyafanya hayo kwa mapenzi mema. Tunawatakia kila la kheri katika mapambano ya kuijenga klabu yetu, na tutaendelea kuwa sehemu ya mabingwa wa kihistoria. Daima mbele, nyuma mwiko. From GSM Group of Companies. Imesainiwa hapo na Faisal Mohamed, Project Executive, GSM Group Companies.
Sasa kuna kipengele bwa Winga Teleza ulikisoma hapo kwamba GSM wamekuwa wakifanya, lakini viongozi wanaona kama
Yes. Wanaingiliwa.
wanaingiliwa. Hebu hicho kipengele hicho ndo kirudie, hicho ndo kimewakorofisha wakubwa wa hisani hao. Kwa hiyo viongozi wanaona kama GSM wanaingia wakati wanamwaga mzigo.
Ni hiki hapa. Ikumbukwe GSM imejitolea kwa hali na mali katika kuleta Yanga yenye maendeleo yake binafsi kupitia wanachama, na kamwe GSM haina nia ya kupoka madaraka wala timu kutoka kwa yeyote. Yanga ni ya wananchi na itabaki kuwa ya wananchi.
Bana, mzozo huu Edo Kumwembe umeanza huu juzi hapa.
Pamoja.
Hapa juzi hapa kulikuwa na mbio nyingi hapa upande wa pili, watani wao walikuwa na wameonyesha kukaribia kutaka kumaliza shughuli na Morrison. Sasa injinia akaingilia kati.
Akamsainisha. Na Morrison tayari habari zinasema alikuwa ameshachukua mpaka hela ya chai, kile ya chai tu ile. Kama dola 10,000 ya chai tu.
Kutoka upande wa pili.
Ya chai lakini.
Akaupande mpira kule Msimbazi.
Ya chai tu lakini.
Sasa baada ya engineer kuweza kumbakiza Yanga na zikapigwa picha pale, viongozi wa Yanga ndio wanaumia.
Wanaumia kwa sababu wanaona kwamba
wana hizo dola ambazo GSM wametoa kumnunua kumbakiza Morrison.
Sasa hilo ni swali ambalo Unauliza wenyewe hao.
swali zito hilo.
Walikuwa waelewi situation ya mkataba wa Morrison kwamba alikuja pale kwa miezi 6 tu. Haya mambo Manji alikutana nayo. Alafu watu kama GSM wakiondoka, njaa inarudi kwa kasi, alafu mnauliza wale viongozi vipi? Si mlikuwa mnaingiliwa nyinyi nani madaraka yenu? Fanyeni basi kazi.
Nadhani muda sasa wa viongozi kufanya kazi.
Tuko na Hassan Bumbuli katika line yetu ya simu hapa. Tuzungumze naye kwanza. Afisa wa habari wa Young Africans. Kujua hii barua Wameipata?
kwanza wameipata.
Maana hiyo ndio swali. Hassan Bumbuli.
Hiyo taarifa mimi sijaipata na hapana naondoka ofisini, hiyo barua ilikuwa haijafika, kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kuizungumzia kwa sababu halijatufikia moja kwa moja kama uongozi.
Lakini wao wanaona kuna mambo wanayafanya kwa maslahi ya klabu, lakini kama baadhi ya viongozi hawafurahishwi, wanaona kama GSM labda wanaingilia mambo ya uongozi wakati wao wanafanya kwa maslahi ya klabu ya Young Africa.
Sasa inategemea na hoja kwamba katika maeneo gani ambayo wao wanafanya na katika muktadha gani pia au baadhi ya viongozi hawapendi. Kwa hiyo unajua wakati mwingine kitenge isije ikawa wewe unaingilia unafanya mambo ya HR hapo kwa kusaidia, alafu HR aone labda unamuingilia majukumu yake, lakini wakati mwingine wewe unamsaidia tu ili mambo yaweze kwenda. Sasa kama HR atachukia, atakasirika, basi atakuwa na sababu zake, lakini pengine sio hali, yani hali inapozungumzwa sio hali halisi iliyopo. Unajua wakati mwingine tunakuza sana mambo na tumekuwa na huruka hiyo wa Tanzania, jambo dogo linakuzwa bila sababu. Kwa hiyo sidhani kwanza kama kuna hiyo hali ya kusema kuna kuingiliana majukumu, watu sio hawapendi, hawafanyi nini, sidhani kama hiyo hali ipo.
Lakini tunayo
Ni jambo tu ambalo limeibuliwa, linakuzwa, linakuzwa, linakuzwa.
Lakini tunayo barua ya GSM yenyewe na nakala ipo kwa uongozi, uongozi umepewa huko na sisi tunayo nakala yake, inaeleza kwamba kuanzia sasa wao watafanya yale tu yanayohusiana na kwenye mkataba. Inaonekana baadhi ya viongozi kile walichokifanya cha kuhakikisha wanamsainisha mkataba Morrison kubakia Yanga, kama baadhi ya viongozi wamechukizwa, wanaona kama GSM wanakwenda mbali zaidi, kama wanataka kuteka yale ya uongozi.
Sina hakika na hilo, na ndio maana nasema siwezi kuzungumza kwa sababu mimi sijaona hiyo barua wala sijaona kama kumsainisha mkataba Morrison labda ndio ni shida.
Kwa sababu
Kama ni hivyo, tukumbuke Haruna Niyonzima alisainishwa na Engineer Hersi.
Ndio.
Nchimbi alisainishwa na Engineer Hersi. Yaani iweje imekuwa kwa nani, kwa Morrison. Kwa hiyo sidhani kama hilo halijanifikia na sidhani kama limechukuliwa kwa muktadha huo.
Kwa sababu viongozi wakuu imekuwa shida kuwapata. Labda wewe kwa nini usifanye mawasiliano nao ukawauliza kuhusiana na hii barua ambayo iko mezani kwao? Inawezekana labda hata na wewe wamekuficha, afisa wa habari, kwa sababu barua tunayo hapa na naisoma hapa kabisa. GSM wanasisitiza wao sasa kuanzia sasa watafanya yale yanayohusu mkataba, na hii si dalili nzuri, na hasa ukitilia maanani Shishimbi mkataba umemalizika, sasa majaliwa yake yanabaki vipi?
Ndio nimekwambia hivyo sababu mpaka jana naondoka hiyo taarifa ilikuwa haijafika mezani kwangu. Kwa hiyo na sasa hivi ni asubuhi, kwa hiyo ndo naelekea ofisini. Kama ipo basi itakuwa na namna ya kuzungumzwa, lakini ngoja nikwambie tu jambo moja. Shishimbi amekuwepo Yanga kabla ya GSM kuingia, si ndio?
Ndio.
Na hata usajili wake uliofanyika mapema mwaka jana ilikuwa kabla ya GSM kuingia. Kwa hiyo mimi siamini kwamba pamoja na mambo mengine basi hata GSM akisema afanye aliyopo kwenye mkataba kwamba Yanga itashindwa kufanya mambo mengine, sidhani
Kama hilo litatokea. Kwa hiyo wanayanga pia watulivu sasa hivi, na kipindi hiki mimi nikishaipata hiyo taarifa tutaisema tu, hamna jambo ambalo linaweza likawa linafichwa fichwa, kila kitu kitaelezwa kwa kinaga ubaga.
Lakini GSM GSM G, GSM G G G GSM G GSM amekuwa kama mkombozi toka kuwasili kwao Yanga, na amekuwa akifanya mambo yote kuhusu kambi, kuhusu kila kitu. Sasa huoni kwamba mnaweza mkarudi kule kule ambako mlikuwa mnatembeza bakuli Bumbuli?
Ndio maana nashindwa kulizungumzia kwa sababu wewe unasoma kitu ambacho mimi hakijanifikia mezani na sijakipata officially, si unajua?
Kwa hiyo sasa tufanyeje? Tukusogezee huu mzigo na wewe upate, kwa sababu sisi tumekuwa wa kwanza kuupata kutoka ndani kabisa, na tayari uongozi unayo nakala barua hii. Sema uongozi mkuu, nadhani mwenyekiti tayari pamoja na viongozi wa juu wanayo hii barua, labda wanaficha ficha kwa sababu haijavuja huko.
Yaani hapana, sidhani kama kuna kuficha ficha. Labda ungeniambia ya barua ya tarehe ngapi, kwa sababu jana tumekuwepo ofisini na hakukuwa na hiyo barua. Nadhani kama ni hivyo, mimi nitaipata katika njia sahihi za kiofisi. Mimi ukinitumia hata wewe sitaweza kuiamini mpaka nitakapopewa katika njia sahihi za kiofisi, ndio nitajua kwamba hilo lipo kiofisi.
Bana Hassan Bumbuli huyo, eh?
Yeah, yeah, kabisa.
Umemsikia? Sasa tunarudi naye tukagana na gazeti la Mwana Spoti, eh? Kwa shilingi 500 jero, mnasportika.
Ndio. Tunasportika tu Maulidi. Yes.
Ndio.
Mimi naitwa Deogratias Ndili.
You have to accept it kwa sababu Simba washasota sana, washasoteshwa sana hapa na Yanga ya Manji na Azam.
Kwa hiyo
Imekaa misimu minne hawashiki nafasi mbili za juu. Comes a time kama huwezi kutengeneza uwezo wa kipesa, kama huwezi kutengeneza uwezo wa kipesa, hivyo vitu vingine hata kama una hoja vitakuja vipuuzwe.
Bana, kwa lugha fupi, kwa hili Yanga wamelikoroga, si ndio maana yake tunaweza tukasema
Wao wakijaribu, unajua ukijaribu sasa hivi huwezi kuona.
jamaa kishachomoa sasa mizigo hiyo.
Sasa hivi katika
Anabakia kwenye udhamini tu wa jezi tu.
Na udhamini wake ujue, muwe mnajua ni udhamini wa jezi tu.
sasa hivi katika fact utasema tukiweka kila kitu mezani, hao viongozi wa Yanga wanahoja. Haya sawa, wanahoja kweli. Haya, GSM kaa kando, ndani ya miezi miwili ndio utajua kumbe walikuwa hawana hoja. Ndani ya miezi miwili au mitatu, jinsi mambo yatakavyorudi kwa magumu ndio tutasema kumbe wakati ule issue kumbe ilikuwa tu jamaa wanafanya vitu nchi ya mkataba nini, afadhali hata wangeendelea kufanya hivyo hivyo. Kama hauna pesa au hauna mbinu za kupata pesa, mambo mengi sana itabidi uyakubali. Si tu kwenye masuala ya uongozi wa Yanga, hata mtaani kwako wakisema jamani, hapa kuna kulinda sungusungu, Bwana Maulidi Kitenge pale kaingia na lenji yake kawachia shilingi 100,000. Utasikia bwana yule tusimwamshe kulinda. That's it. That's it guys. Uongo mkuu. Au kama bwana uongo
Ndio.
Kweli
Kweli.
utasikia bwana mimi bwana yule bwana
hawalindi wale. Mwacheni.
Ngeenda kumwamsha alinde.
Kitenge mwacheni bwana kalale bwana.
Nitamlindia mimi bwana.
Kwanza kila siku yeye anatununulia hapa, anatununulia vitu, lakini kiuhalali alipaswa naye amke aende sungusungu.
Ni kweli.
Akalinde, ndio.
Lakini ndio haya mambo tunayozungumza, hizi klabu kama zitaweza kugenerate pesa zenyewe, watu kama GSM, Manji kabla hajawa mwenyekiti, sijui Mo nani, walikuwepo wakina Gulamali, watafanya sana mambo yao nje ya taratibu za kiongozi zilivyo.
Na matokeo ya haya ama sababu zote, kitu ambacho kinasababisha ni klabu kutokwenda katika mfumo wa uendeshaji sasa. Yani haya ndiyo madhara yake. Yani wanambwera hapo waangalie, yani kikweli hao jamaa wakichomoa mzigo hivi ndio hivi tayari wameshatangaza, wameshatuma barua na yani kiukweli ni habari ambazo si nzuri kwa Yanga Afrika.
Unajua nilichokuwa naangalia wachezaji wote pale ndani ya Yanga, of course wako pale kwa sababu ya kulipwa mishahara, ni kazi yao. Sasa na main moja kati ya vitu ambavyo GSM walikuwa wanafanya ni kuwalipa mishahara. Direct wameandika hapo. Hapo ukiangalia hiyo barua kuna sehemu wameandika kwa herufi kubwa kwa msisitizo yani.
Ndio.
Kuna sehemu ni herufi ndogo alafu kuna sehemu wameandika kwa herufi kubwa.
Ndio.
Mishahara ilikuwa inalipwa, tiketi za ndege Yanga ina maana kwamba zile tiketi walikuwa wakipanda ndege zote zinalipiwa na GSM.
Na jesi.
Nenda katika sehemu nyingine kusajili wachezaji walikuwa wanafanya GSM. Ukiangalia ile klabu yote sasa hivi ilikuwa inaendeshwa na GSM. Kwa hiyo kujitoa kwao ina maana wajipange upya, na huo muda wanao wa kujipanga upya. Kumbuka msimu umebakisha mechi chache kumalizika, wanao tena msimu mwingine, au ndo atarudi yale mambo ya kubwa kuliko mambo ya kuanza tena kuchangishana na vitu vingine kama hivyo. Of course, yani hapa Yanga inabidi waweze kujiuliza sana. Unajua unapolipwa mshahara mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, Relax, unajua tu kwamba hela inakuwa inapatikana, lakini je, mishahara iliyobakia sasa kuanzia hapa?
Na iko vipi ujue Kawambwa? Nyuma hii move Maulidi, lazima kuna watu wanawaambia viongozi kwamba bwana, achaneni nao bwana, Yanga siku zote ipo. Yanga daima mbele. Kwani wao watu wa kwanza bwana, wao ndio watu wa kwanza. Na watu inawezekana wana viuwezo kidogo vya pesa. Kwa hiyo watachangishana pale kuhakikisha kwamba gepo la GSM halionekani ndani ya mwezi mmoja miwili, lakini in long terms watarudi kule kule.